Mai, mbungu vule mai. Mai ni mai, mai ni mai. Ni mbungu vule wandu muhimu. Nani ameingia kwenye malango yangu? Nani amefanya hivi? Mai. Ani nigangandele wavombile mbauvombe. Ili jambo haliwezi kwenda hivi hivi, lazima na nyie mtalilipia. Kwa yeyote aliyefanya haya atalipia. Injiga bila kuogopa, pasipo kujali kwamba hii ni nyumba ya mganga Ndere. Nachoma ani ni Ganga Ndere amambo gabala wolo wolo wabavulile ababavule. Kudadeki.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Hivi mna uhakika lile ua mlilolichuma ni sahihi?
Ndiyo dada.
Lakini pale kuna mimea ya aina mbili. Isije ikawa mmechuma mmea tofauti na niliowaambia. Ina maana mnanihakikishia kabisa kwamba mna uhakika.
Tuliochuma ndio hiyo hiyo, tuna uhakika nayo.
Sasa sikieni. Mtalichukua hilo ua na kulitia kwenye jungu la maji. Kisha lichemke kwa muda fulani. Baada ya hapo, mtalitoa hilo ua na kulifikia ardhini. Hayo maji sasa yatakayokuwa yamebaki, mtayatia kwenye kibaba cha kibuyu na kuyaweka sehemu ili yatulie. Na baada ya hapo, yakishakuwa yametulia, ndipo tukamalize kazi yetu. Mnaweza mkaenda.
Komoni.
Dadu. Weka maua vipi tena, mbona kama unanyamnyam vitu fulani we? Shida ni nini we? Mwanaume wa kweli hanywi chai kabisa we. Mwanaume wa kweli anakunywa sumu. Tayari nimeza katia shiduru we. Sasa hapa katika kaya za Mohamedi watajua Mwega Mwegare ni nani we. Na hapa ndio nimeamini kabisa we kwamba ukipanda mboga unavuna mboga vile vile, huwezi kupanda we figiri ukavuna Chinese we.
Komoni. Dadu.
Ganga Ndele, kwani wewe unatumia mwili mzima kutembea au unatumia miguu yako tu basi?
Keri, ukisikia kilio cha mtu mzima amini kwamba mimi kimenikuta.
Ndele tena msiba mwingine. Ehe.
Misukule yangu yote imeenda na moto. Hata yule Luvanda niliyokuwa nampenda ameenda na moto. Ukiachana na hilo pia, hata uchawi wangu ambao niliuweka kama akiba nao umeenda na moto. Keri, nyumba yangu imechomwa moto. Hivyo huu mguu ulikuwa wa mimi kuja kwako.
Tumekutana njiani, niambie tu hapa hapa.
Nashukuru sana miungu ya Itumbi, maana hii yote ni kutaka wewe ndugu yangu unisitiri. Hivyo Keri, nilikuwa nakuja kwako unisitiri mimi ndugu yako. Keri, ukinisitiri mimi, hata ardhi hii ya Itumbi itakuzawadia maisha marefu sana. Lakini kunisitiri kwako sitochukua muda mrefu sana. Muda huo nitakuwa najichanga changa ili niweze kujijengea kanyumba kangu tena.
Ndele sikia. Usijieleze sana, tuanze tu hapo hapo ulipoishia. Ukae kwangu. Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Ndele, siku ile nilikuomba kwako nilale japo usiku huu mmoja. Ndele, ulinifukuza kama mbwa. Ndele, wewe ndio niligundua una roho mbaya kwangu na kwa wana kijiji. Aya, tuachane na hapo. Wewe hautaki tu ulale usiku mmoja, unataka uhamie mpaka ujitafute ujenge nyumba yako. Ah, Ndele, umri wako kweli ni kuhifadhi kijana mdogo kama mimi Ndele? Hata aibu.
Keri, nisitiri mimi ndugu yako Keri. Amini kwamba nipo katika wakati ambao nahitaji sana msaada wako.
Ah, hiyo haiwezekani Ndele bwana. Hiyo. Ah, nilikuwa naelekea shambani kwangu mara moja. Sasa hivi nimeamua jikita na kilimo. Kwa hiyo nadhani nitakupitia nyumbani kwako baadaye ninaporudi.
Keri, Keri. Wapi tena nyumbani Keri? Nakwambia kabisa nyumba imeshakuwa kwa moto ndugu yangu.
Sikiliza maelekezo Ndele, nitakukuta.
Sina mengi ya kuweza kuwaambia, bali ninayo machache ambayo ni kama pongezi kwenu. Hakika ninyi ni mashujaa wa kijiji cha Itumbi. Hongereni sana kwa kunywa maji ya ardhi ya kijiji hiki, na natumai mizimu ya kijiji chetu iko pamoja nanyi. Kwa moyo wenu mkubwa, hakika mtapata matunda ya yale ambayo ninyi mnayafanya. Kilaka, Tiger, hakika ninyi ni mashujaa.
Komoni.
Maini maya mayinde zakisha muli munyumba mayi.
Moni.
Dadu.
Mganga Ndele. Taarifa mpya kijijini.
Ala, ala, ala. Lakini mpaka hapa mlipofikia mmefanya kazi kubwa sana, na kama nikiendelea na safari, nyie mtabaki hapa na mimi nitaendelea kwenda kutafuta matibabu. Safari yoyote ya watu wapambanaji inahitaji moyo wa kishujaa na moyo wenye utulivu, moyo wenye busara na moyo wenye vita. Hakika tumeingia kwenye vita na inatakiwa tuishinde. Huu ni wakati wenu sasa wa kupata kile mnachotaka. Hapa mtakula, pia mtaoga, mtafanya kila mnachokipenda hapa.
Komoni.
Dadu, binti Ngoi, binti mrembo sana, uliyepata bahati ya kuwa pembeni ya mwana wa mfalme. Hongera sana kwa nafasi hiyo.
Asante.
Nafurahi sana kukutana na wewe hapa kwa sababu nina maneno mengi sana nataka kukwambia. Sidhani kama kila mtu anapenda nafasi hiyo uliyoipata wewe. Na nikimzungumzia Siwa ambaye upo naye katika hiyo sehemu moja. Siwa ni mchawi na hakutakii wewe maendeleo mazuri. Hivyo basi nimekuja kukushauri nikiwa kama mtu ambaye nakupenda na sitaki kupoteza hiyo nafasi. Sasa sikia, mguu huu nilikuwa nakuja kwenu, nina zawadi kubwa sana na ni vyema nimekukuta hapa. Na zawadi yenyewe sio mbaya, ni kwa ajili ya usalama wako. Na zawadi yenyewe ni dawa tiba kwa ajili yako ili kujikinga na Siwa. Kama nilivyokuambia, Siwa ni mchawi na hapa tunapoongea tayari upo kwa mganga ili kuhakikisha wewe unaondoka katika himaya ya mwana wa mfalme na yeye aitawale. Natumaini utakapoitumia hii tiba dawa itakusaidia sana. Ngoi, wewe ni binti mrembo sana, lakini nakuhakikishia ukitumia hii utakuwa ni mara mbili zaidi ya hapo. Yaani mwana wa mfalme atakuchukulia wewe, atakupenda wewe na sio yule Siwa ambaye anaenda kujizatiti na kujizindika. Hivyo basi ningependa uipokee kwa moyo mmoja na uitumie. Yaani mimi na wewe hapa tunaungana kumwangamiza huyo Siwa. Sidhani kama atafanikiwa kwa lolote.
Mbushi, una uhakika na hayo maneno unayosema?
Nina uhakika na hichi ninachokwambia. Hivyo basi wakati ni huu. Kabla Siwa hajarudi huko alikoenda, basi mimi nataka wewe uwe imara zaidi.
Mbushi, nakuelewa, lakini sidhani sio kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Ngoi, labda nikukumbushe kitu. Sura sio roho. Umeona ile sura ya Siwa ya upole? Lakini moyoni mwake ni katili. Yaani ni mnyama zaidi hata ya simba. Utakuja kunishukuru baadaye kwa haya ninayokuambia. Lakini endapo utanisikiliza.
Chukua hii. Nafurahi sana kwa sababu umepokea dawa hiyo. Lakini sasa hiyo dawa usinywe hapa. Naomba ukainywe ukifika tu nyumbani. Lakini sharti ni moja tu, usije ukamwambia mtu yoyote kama mimi ndo nimekupatia hiyo tiba. Nadhani umenielewa Ngoi.
Sawa Mboshi, nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Abi. Abi.
Nani?
Mi Mage. Komoni.
Dadu. We Mage, umetoka wapi na usiku wote huu?
Nimetoka huko chini bondeni kwenye matembezi matembezi, lakini nilijisahau nikakuta mpaka usiku mkubwa umenikutia huko huko. Kwa hiyo nimekuja hapa rafiki yangu Abi, nilikuwa naomba leo nilale hapa kwenu, asubuhi tu naondoka.
Hivi Mage, na usiku wote unasema umetoka bondeni kuzurura? Unajielewa kweli wewe? Kwa roho mbaya ulionifanyia, nilikupa na kuomba msamaha, unanikatalia. Iweje leo uje uniombe msamaha na mimi eti tunataka ulale hapa kivipi?
Abi mimi. Abi.
Kaa na ufikiria ya kuwa siwezi nikakuruhusu ulale kwetu. Siwezi. Siwezi kabisa. Nenda huko ulikotoka. Si unaweza kuzurura kuliko kwenda kwenu? Sitaki kabisa mimi, naomba uende.
Abi. Abi mi Mage. Abi, angalia usiku ni mkubwa huu. Yaani uko tayari niende nikaliwe na wanyama wakali? Yaani Abigaili leo uko tayari mimi nikaliwe na fisi?
Bora ukalie watu na ofisi. Sio ni kuhifadhi kwenye nyumba yetu. Siwezi, nimesema nenda.
Ah, Abi unajisahau sana wewe. Yaani leo unanifukuza hapa kwenu. Abi mwanamke una roho mbaya wewe. Sasa nikupe taarifa moja. Umeiona hii rangi? Umeiona sura yangu ilivyo nyeusi mbaya ya kutisha? Na roho yangu ni mbaya mara mbili yake. Sasa nikwambie, nikipona usiku wa leo, nikipona leo hii Abigaili, nitakufanyia roho mbaya wewe. Yaani kijiji kizima kishangae umepatwa na nini. Ukiniona popote Abi, kimbia. Niko lazima nikuue kwa mikono yangu miwili. Wewe.
Mbona kama sikuelewi rafiki yangu Mage?
Mara unataka kulala kwetu nikustiri. Mara utaniangamiza ukifika kwenu. Kipi ambacho unataka? Msamaha, unataka kulala hapa au unataka ufike kwenu ukaniangamize? Sikuelewi.
Unataka kujua ninachokitaka? Utakijua hivi karibuni. Acha mimi niende. Na kuahidi Abigaili. Na kuahidi Abigaili nikipona leo. Niangalie hivi hivi.
Kongoni.
Dadu.
Mganga tena. Mbona macho yako meupe?
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, chonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, chonganishi, vita, fitina, utananana. Oh.